Mtu ambaye atatimiza yale yote ninayotaka katika nchi ya Kenya, ninayotaka katika nchi ya Kenya. Mtu aliye na roho ya Mungu, mtu hataangalia masikini, mtu hatasema mtu ni wa chini, mtu hataangalia umetoka wapi, mtu hatadharau mtu ya sukuma, mtu hatadharau nguo za Gikomba, mtu hatadharau hata kama hujasoma. Mungu anatafuta roho ya Daudi. Mungu anatafuta roho ya Daudi. Na mimi nataka niongee leo. Juu mimi najua hawa watashinda hawa. Hawa watashinda. Hawa. Ngoja. Mimi sibahatishagi na sijawahi bahatisha. Tukiwa Zimmerman, wale tulikuwa na wao, niliwatabiria nikawaambia, hata mnaona hii mikutano mikubwa mikubwa sana, Kibaki atakuwa president. 2007 nikawaambia Kibaki. 2013 nikaambia hawa wataogo. Na kwanza nilikuwa nimeambiwa 2008, siwadaganyi, siwadaganyi, hawa watashinda. Ngoja, ngoja kidogo kabla tuibe. Niliwaambia tukiruka mwaka kule mtaona viongozi wakitoka wakiingia, hao ndio wataongoza. Hao ndio ni wapi wameingia? Ni hapa. Hawa Mungu atawapatia. I promise you. Na wao wasisahau na Mungu. Wasisahau na Mungu. Wasisahau na Mungu. Mungu atawapatia. Sina shaka. Sina shaka. Mungu atawapatia. Na ile kibali watatoka naye hapa, ile kibali watatoka naye hapa. Hata kama kura yako huko unatupa, utasikia usiku enda ukamtupia kura, enda ukamtupia. Haleluya! Haleluya! Na mimi nimesema hawa wakiongoza, na wewe maisha yako isiwe ya kawaida tena. Nikuulize, yule ako na Mungu na yule ako na watu ya dunia, ni gani ako na nguvu? Na kila mtu ujue ako na pasta wake. Si ako na pasta wake? Na kila watu wameenda wameombewa. Lakini ile tunaomba hapa leo italeta kibali isiyo ya kawaida. Roho ya Daudi itashikilia mwili wa Kristo. Roho ya Daudi itafanya kanisa isimame. Hata wakati kwa tukienda kurusedi, Mungu akipenda Sakaja iwe awe governor wa Nairobi, tutaingia Uhuru Park. David tukiwa na kurusedi anakuja anakaa hapo. Najua watu mabibi zao ni mapasta. Mabibi zao hakuna kitu mzuri kama kuwa na bibi anajua Mungu. Mtumia wega hii atakuonyesha njia. Hata ukitoka kidogo anakwambia hapana, Mr. Gachagua sa kumbuka. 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 Hawa watu ni wa nguvu. Mimi sijai kutana na Mheshimiwa Gachagua. Mzee wangu wa kanisa mtoto wake alikosa shule. Nikampigia mimi mwenyewe na simu yangu. Nikamwambia nataka hiyo mtoto apate shule. Yeye mwenyewe akapiga simu mzee mtoto wake akapata shule. Na nilikocha, nilikuwa nataka kupima roho yake kama iko na kiburi. Nilikuwa napima. Na akamtafutia. Tunataka watu kama hao. Mnakumbuka yule mzee alikuwa anakaa pale na miti? Huyo ndiye alikuwa ndugu yake. Yule alikuwa anakaa pale. Anakaa, alikuwa anapatiwa kiti pale. Hiyo ndio ndugu yake. Kwa hivyo mjue hata yeye ni mshirika. Mnasikia?